أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani kufaulu kupo kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Tukiwa tupo mwanzo wa Suratul Mumtahina, sura ya mtihani, jana tulieleza utangulizi wake na sababu ya kuteremka kwake, tukafikia mpaka katika tokeo la kufichuliwa siri ya Mtume. Basi mada yetu ya leo inasema barua ya ufichuzi wa siri ya Mtume. Barua ya ufichuzi wa siri ya Mtume. Kuna barua iliandikwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletewa wahi kwamba kumeandikwa barua ya kufichua siri yako ile uliwaambia masahaba wako, msimpe habari yoyote kuwa mimi nataka kwenda kuikomboa Maka. Sasa katika hili vitabu vingi vimezungumza, lakini ikiwa unataka kwenda kufanya upelelezi na kusoma wewe, nitakupa angalau vitabu vitatu tu vilivyoelezea habari hii, vichache hivi katika vingi vilivyoeleza. Nenda katika Ibn Kathir juzuu ya 4 ukurasa wa 349 utayapata haya. Nenda katika tafsiri ya Qurtubi juzuu ya 18 ukurasa wa 50. Nenda vile vile katika Tirmidhi amekielezea kisa hiki katika hadithi nambari 3305 utapata tokeo la barua hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi ya kueleza siri ambayo alikuwa Mtume ameiweka kwa masahaba wake. Inna Ubaidallah, hakika bwana huyu Ubaidallah, vitabu vyote vimetaja hivi kuhusu hiki kisa. Hakika Ubaidallah bin Abi Rafi, mwana wa Abi Rafi, akhbarana, ametueleza sisi, annahu samia Ali bin Abi Talib, kwamba huyu Ubaidallah Amemsikia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu yaqul, akisema ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ali asema alinituma mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, ana mimi wa Zubaira na Zubair, wal Miqdad na Miqdad. Faqal, alipotutuma Mtume akatwambia, intaliqu, ondokeni hivi sasa, hatta ta'tu Rawdha Khakh, mpaka mufike mahali panapoitwa Raudha Khakh. Na masahaba hapa mahali walikuwa wanapajua. Tokeni mwende mpaka mufike mahali panapoitwa Raudha Khakh, fa inna biha dhaghinatun ma'aha kitab, hakika mukifika hapo Raudha Khakh mutakwenda mpata mwanamke ambaye yuko katika haudaj. Dhaghina hii ni kauli inazungumza mwanamke akiwa juu ya ngamia ndani ya haudaj, anaitwa dhaghina. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba hawa wake, hakika mukifika Raudha Khakh mutakwenda mpata mwanamke hapo, maana kitab, anayo barua, fakhudhuhu, ichukueni hiyo barua, minha, kutoka kwake. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema fantalakna, bila ya kuchelewa, na kwa kuwa ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tunavyowajua masahaba katika amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa hawana kusitasita, nenda wenda, kaa kaa, wacha wacha, fanya fanya. Ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fantalakna, tukaondoka sisi. Tuadi khailuna, wanakimbia farasi wetu, kukimbilia kule tulipoelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta ataina raudha, mpaka tukaja tukafika hapa mahali panapoitwa Raudha. Fa idha nahnu bidhahina, mara tulipofika tu hapo tushamuona huyo mwanamke hapo. Na mwanamke msisahau, jana tulimtaja ni Sara, yule aliyekuja Madina akamwambia Mtume kuwa watu wetu mliwaua waliokuwa wakitusaidia, nimekuja ili unisaidie. Ndiye yule tulomtaja jana, Sara bint Uqba bin Abi Mu'ayt, Uqba bin Mu'ayt, Abi Mu'ayt. Walipompata pale, hakuna lingine walilofanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Ali, qulna, tukamwambia huyu mwanamke, akhriji alkitaba, toa barua. Wewe mwanamke, toa barua, akhriji alkitaba. Qalat, akasema huyu mwanamke, ma ma'i kitab, mimi sina barua. Masahaba wamwambia toa barua, mwanamke awajibu kuwaambia mimi sina barua. Qulna, aliyesema tukamwambia, la tukhrijinna alkitaba, Toa, utaitoa barua. Yaani hakuna mchezo. Sisi tumetumwa tuchukue barua. Kwanza angalia tulivyotumwa, kwamba tuje mpaka mahali fulani, na tukifika mahali fulani tutampata mtu fulani. Tumekuja mpaka mahali fulani ambapo ni Raudha Khan, tumempata mtu fulani ambaye ni mwanamke. Tayari aliyoyasema Mtume yamekuwa vile vile. Wamekuja Raudha Khan, wamempata mwanamke. La tatu ni kwamba toa kitabu. Mwanamke akanusha, sina kitabu. Hawa wametumwa na Mtume, hawakutumwa na mimi wala na wewe wala na rais wala na chifu wala na waziri. Wametumwa na Mtume, na huu ni wahi, toa kitabu. Mwanamke akarudia, sina kitabu. Tutaacha hiki kipande turukie riwaya nyingine ili tuweze kuyaunganisha vizuri. Kwa riwaya nyingine iliyopo katika ukurasa wa 346 inasema, wa fi riwayat Ibn Ishaq, na katika riwaya ya Ibn Ishaq al-Bukhtari at-Tai an al-Harith, akipokea kutoka kwa Harith, qal, asema faqala Abu Marthad, akasema Abu Marthad baada ya mwanamke kusema mimi sina barua, aliyemwambia utaitoa barua. Abu Marthad alipoona marudishiano ya maneno ndiyo haya, asema nikasema, la'allahu alla yakuna ma'aha, huenda jamani ikawa hiyo barua hanayo huyu mwanamke. Mwanamke nyinyi mnavyomkariria na mnavyomtolea ukali, na yeye kashikilia vile vile kishupavu, sina barua. Jamani, pengine hana kweli. Na kuna watu wajasiri wakavu, aweza kuzuia hivyo hivyo, unayo sina, umebeba sikubeba, umechukua sikuchukua. Kuna watu wakavu, afanya jambo asema sikufanya. Sasa ilipokuwa hali ni hiyo, Abu Marthad tayari roho yake imeingia maji, ataka kuamini kwamba hana. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ali ameshikilia pale pale, utaitoa barua. Faqultu, asema nikasema, Ali bin Abi Talib, faqultu, nikasema, ma kadhaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. We mwanamke we, nakwambia Mtume hakusema urongo. Hawezi Mtume kututuma mahali akatuambia kuna kitu fulani kisha kiwe hakipo. Ma kadhaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakusema urongo Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie. Wa ma kadhabna, wala sisi hatukuja kivitwa vitwa na mipango yetu ya urongo tukakwambia tumetumwa barua kwako wewe. Sisi si warongo wala Mtume si mrongo. Utaitoa barua. Ali akamwambia la tukhrijinnahu, utaitoa barua, au lanuarriyannaka, au tutakutoa nguo tukuache uchi. Wewe umejifanya mkavu ukajileta masikitiko mpaka kina Abu Marthad wakawa wameona wataka kuamini huna. Sasa Ali naye akatumia psychology ya kutaka kumfanya kwamba hili jambo si la mchezo.
Unajifanya mshupavu, wacha tukuonyeshe ushupavu, tutakutoa nguo ubakie uchi. Na kawaida mwanamke mwenye haya zake ni uzito sana kuonekana sehemu zake za siri. Huhitiari afe, lakini asibakie uchi. Sio hawa wetu ambao hawajali baadhi yao. Pengine ukimletea fujo, basi nitatoa nguo mbele ya watu mimi. Uko tayari kutoa nguo ati awakimbize nyinyi wao? Na pengine ameshika nguo anaweza kuipasua, watu basi ni jamani, mwateni. Lakini angalia Ali bin Abi Talib kwa kujua huyu mwanamke wa Kikureshi mwenye heshima zake, wata na mimi nitumie psychology, utaitoa barua ama tutakutoa nguo tukuache uchi. Faqalat, akasema mwanamke, angalia naye sasa ataka kuwashika, ataka kuwasumbua kiakili. Mwanamke akasema kuambia, ala tattakuna Allah, humchi Mungu nyinyi jamani? Haya sahaba ambie, humchi Mungu wewe? Sahaba akaambiwa humchi Mungu, huonaje? Mwili wansisimuka, atarudi nyuma. Lakini wewe watuambia tumche Mungu na Mtume ametuambia wewe unao barua, tukuamini wewe ama tumwamini Mtume? Mtume hasemi urongo, maadamu ametuambia unayo barua, unayo. Hata ukatuambia hatumchi Mungu, sisi twaitaka barua, Mungu twamcha, ndiyo tukaja kuifuata barua. Hamumchi Mungu jamani? Alastu muslimin, nyinyi si Waislamu? Angalia jengine hilo sasa, nyinyi si Waislamu jamani, mbona mnataka kunitoa nguo? Maneno kama haya asema, fakulna, tukasema tena, latukhrijinnahu, utaitoa barua, au lanuarriyannaka, au tutakuacha uchi. Qala Amr bin Murra, akasema Amr bin Murra. Riwaya hii moja ambayo tulikuwa tumeiacha ile kipande kuonyesha yanavyoendelea kwa riwaya nyingine, Amr bin Murra asema alipoambiwa maneno haya, fa akhrajathu, akaitoa ile barua, min hajzatiha, katika mapaja yake. Hii ni riwaya moja katika sehemu zake za siri. Hii ni kuonyesha kwamba watu mara nyingine wakiamua ukorofi hawajali kufanya lolote. Wakiamua kuficha kitu, mtu aweza kuficha hata ndani ya tumbo. Kenya hii si safari moja, Nigeria alibeba dawa za kulevya akazimiza, akapanda ndege, dawa ziko tumboni, mpaka aliposhuka Nairobi tayari wasikia vibaya. Alipofanya upekuzi na kuchunguzwa, akajulikana tayari ana dawa ndani ya tumbo lake. Alikusudia kwamba dawa zile kwa kipindi cha safari anayosafiri mpaka akifika Nairobi kwa muda fulani atahitaji kwenda haja, basi atakwenda zinya. Angalia watu walivyokuwa waovu. Ina maana lazima huyu hata akienda chooni atakwenda, haendi chooni, atatafuta lady laitwaje ile poti la watoto, enda akanye katika poti la watoto ili apate dawa zake. Ilitokea Kenya, ikaonyeshwa katika habari, na ndivyo ilivyo katika majela yetu, hawapati sigara kule. Haya ni maneno ambayo nimeyapokea kwa watu ambao wamewahi kufungwa. Mmoja atuelezea, twamwambia hizo sigara zaingia vipi jela? Asema yeye wafanya mchezo na kule kule kuna vigume bwana. Haya, huingia vipi? Na wakati wa kuingia mapekuliwa kila mara. Asema waisokota vizuri, Tena kwa karatasi ya nylon, kisha waitia kwa nyuma huko, unaitia katika tundu yako huko, inabakia huko mpaka upite ndani huko, utakwenda kuishika uing'oe baadaye. Angalia wanadamu walivyo, angalia wanadamu walivyo. Hilo ni moja tu la sigara na mengineyo yapo yanakuwa. Sasa kwa riwaya hii anasema akaitoa katika sehemu zake za siri, tukaichukua barua tukenda nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya tuliyoanza nayo pale tulipokatia yasema fa akhrajatil kitaba, huyu mwanamke akaitoa hiyo barua min iqasiha, katika shungi lake, yani amezisonga nywele zake vizuri akazifunga kwa nyuma, kisha akatukua na msuani au nini hijabu yake akaifunga, na barua ikatiwa katika shungi lile. Nani atadhania iko pale? Tasema mwanamke tu amjifungia nywele zake na ajistiri nywele zake. Fa akhrajatil kitaba, akaitoa barua min iqasiha, katika shungi lake. Asema Ali bin Abi Talib, fa akhadhna, tukaichukua, fa ataina bihi, tukaja nayo hiyo barua, annabiy sallallahu alayhi wasallam, tukaja nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha fihi, mara ndani ya ile barua. Sasa angalia ajabu, wamebeba barua, hawakusema watoto angalie kwanza kuna nini. Wameambiwa wachukue barua tu, na walipoipata hawakuifungua, wakaibeba. Ni barua twenda mpelekea nani? Mtume. Na huu ndio uaminifu, huu ndio uaminifu. Umeambiwa kachukua kitu fulani, chukua vile ulivyopewa, sio uchukue ufanye yako mengine, ikiwa pesa ukapunguze, ikiwa kile, ikiwa kuna maneno ongeze yako, la, au upunguze maneno, la, iache vile vile ilivyo. Asema tukaichukua barua tukenda nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha fihi, mara ndani ya hiyo barua ambayo nje imeandikwa, kawaida huwa kuna anwani kutoka kwa fulani kwenda kwa fulani. Fa idha fihi, mara katika hiyo barua, min Hatib bin Abi Balta, barua kutoka kwa Hatib sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwana wa Abi Balta. Yendapi? Ila unasi, kuwapelekea watu, minal mushrikina, yenda kwa unasi minal mushrikina, yani min ahli Makka, bimakkata, yukhbiruhum bibadhi amri rasul sallallahu alayhi wasallam, kuwaeleza wao baadhi ya maneno na mipango ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume kule alikuwa amewaambia nini? Msimwambie yoyote kuwa mimi nataka ikomboa Maka. Qurtubi katika kitabu chake cha tafsir Al-Jami' li Ahkam al-Quran juzuu ya 18 ukurasa wa 50 asema wa kana min alkitab, na yalokuwa yameandikwa katika barua ni haya: amma ba'd, ama baada ya hayo, hayako kama yale yetu salamu sana, baada ya salamu sijui mimi ni mzima, natumai na wewe uhai uko hivi na hivi na hivi. Amma ba'd, ama baada ya hayo, yani mambo mafupi kwa mikato. Amma ba'd, ama baada ya hayo, fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, katawajjaha ilaykum, Ameamua kuja kwenu Maka. Waziwazi aambia, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu ameamua kuja kwenu Maka. Bijeshi, yuwaja na jeshi. Na kawaida wakishaambiwa Makureshi kwamba mtume waja na jeshi, washapambana naye mara nyingi. Wamepambana naye katika Uhud, wamepambana naye katika Badr, wamepambana naye katika Khandaq na vita vinginevyo vingi. Sasa miaka imefika mingi, imepita mwaka 7, mwaka 8 tena. Hakika mtume yuwaja na jeshi, tena jeshi kalleil, jeshi kama usiku. Ina maana hamulijui litakapokuja. Kama vile unavyoambiwa usilolijua ni kama usiku wa giza. Sasa lugha zenyewe ni za kutisha. Mtume yuwaja na jeshi kama usiku. Hiyo ya kwanza ni kwamba hamulijui litakapokuja, moja hiyo. Pili, mtume yuwaja na jeshi kama usiku ni kwamba jeshi ni kubwa mno, kwa sababu usiku ni giza. Wasawadu fi lughati al-arabiyya, na usawadi katika lugha ya Kiarabu mara nyingine inaachiliwa kwa maana ya wingi, kama ilivyokuja katika hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema idh rufi'a li sawadun adhimun, nilipoonyeshwa weusi mkubwa, fadhanantu annahu ummati, kwamba hawa ndiyo ummati wangu. Faqila li, nikaambiwa mimi, hadha Musa wa ummatuhu, huyu ni Musa na watu wake. Thumma fanadhartu, nikaangalia tena, faidha sawadun adhimun, mara nikaona weusi mwingine mkubwa. Faqila li hadhihi ummatuka, nikaambiwa huu ni ummati wako. Kwa hivyo kuonyeshwa neno la sawad la giza inaachiliwa mara nyingine kwa maana ya wingi. Sasa ndiyo barua hii ambayo imeandikwa na Hatib bin Balta ni barua ya kitisho. Tuiona imefichua siri, lakini pia inampa mtume nafasi. Ikiwa wale wametishwa, wale mahawafu watafanya nini? Wataanza kukimbia. Na ni hila za vita. Mtume si aliambiwa pia ndani ya Qur'an, watu wakaja wakamtisha Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi walipomwambia inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu, waogopeni. Watu wengi katika vita vya Khandaq tunajua makabila mengi yalikusanyika ili kumpiga Mtume ndani ya Madina, wakitangamana na Mayahudi. Wakaambiwa Waislamu pamoja na Mtume, fakhshawhum, waogopeni. Bwana Mtume, waogope hawa, hili jeshi ni kubwa mno. Lakini kwa kuwa ni waumini, faqalu hasbunallah wa ni'mal wakil, anayetutosha sisi ni Mwenyezi Mungu, naye ndiye neema ya mategemewa. Sasa hapa Hatib katika barua yake ametoa maneno ya vitisho. Neno la kwanza kalleil, jeshi kubwa mfano wa usiku. Kisha akasema kasaili, jeshi lenyewe kama seli. Seli ni yale maji ambayo yanakwenda mbio, mto umefurika au mvua imenyesha milimani huko, sasa yakawa maji yanafanyaje? Yanatiririka. Yani walivyokuwa na nguvu hawa wanajeshi wa Mtume ni kama seli. Walivyokuwa na kasi ya kusonga mbele hawa wanajeshi ni kama seli ya maji. Hatib awaambia maneno haya, wa uqsimu billah, Na ninawaapia Mungu, ndani ya barua yasema, na ninawaapia Mungu, lau lam yasir ilaykum illa wahdahu, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau huyo mtume hatakuja kwenu nyinyi na hili jeshi lake, atakuja peke yake mfano wake, aliache hilo jeshi kama usiku, aliache hilo jeshi kama seli, aje peke yake kupambana na nyinyi. Na waambia la adfarahu Allah, Mungu atampa ushindi peke yake aje awashinde. Hizo ni nguvu za kiasi gani ambazo mtume yuwaja nazo, na ni vitisho vya kiasi gani vilivyomo katika barua hii. Kisha akasema la adfarahu Allah, Mwenyezi Mungu atampa ushindi, bikum, kwenu nyinyi, wa anjaza lahu ma wa'adahu, na atampa na kumpitishia yale aliyomwahidi. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kuwa atamnusuru mja wake mu'min, wala yansuranna Allah man yansuruh, Mwenyezi Mungu atamnusuru yule ambaye anamnusuru Mwenyezi Mungu. Na mtume ni katika wale ambaye nambari 1 katika kumnusuru Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio akampa nusra. Sasa Hatib katika barua asema Mungu atampa ushindi kwenu nyinyi na kupitisha yale aliyomwahidi. Fa inna Allaha waliyuhu, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mtawala wa mambo yake, wa nasiruhu, na ndiye mwenye kumpa nusra. Kisha barua, Mtume ameisoma barua, amesomewa barua, tuseme ameisoma, amesomewa barua kwa sababu mtume alikuwa hajui kusoma. Amesomewa barua na maneno ameyaelewa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amzungukia Hatib bin Abi Balta, bwana aliyeandika barua ya kufichua siri ya Mtume. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma hadha, ni yapi haya ewe bwana Hatib? Umefanyaje Hatib? Mimi nilisema mtu asitoe siri ya jambo hili, mbona umeiandika barua kuwapelekea hawa niliokuwa napanga kwenda kuwapiga vita? Qala, akasema Hatib, la ta'jal alayya, bwana Mtume, usifanye haraka, usiwe mkali kwangu mimi, tulia ya Rasulullah. Inni, hakika mimi ya Rasulullah, kuntu mraa, mimi nilikuwa ni mtu mulsiqan bi Quraishi, nilokuwa nimefungamana na Makureishi. Nilipokuwa Maka nilikuwa nafanya biashara nao, nilipokuwa Maka nilikuwa naamiliana nao hawa Makureishi. Walam akun min anfusihim, lakini sikuwa ni katika wao. Yani mimi sikuwa mtu wa Maka, lakini nilikuwa naishi Maka, na riwaya zatuambia kuwa huyu alikuwa ni mtu wa Yamani. Kwa hivyo niliishi Maka nikaamiliana vyema na Makureishi, tukawa tumeshikana sana na watu hawa. Wakana mimman ma'ak, na hakika walikuwa wale waliokuwa na wewe, minal muhajirin, wale waliokuwa Maka hivi sasa wako na wewe muhajirun. Lahum Quraish, man ma'aka minal muhajirina lahum qaraba, hawa Makureish ambao wako Maka na wengine ni muhajirina kule Maka wana akraba zao.
Na wengine wamekuja huku Madina, wamekuja na akraba zao, kule wameacha family na huku wako kama muhajirin. Yahmuna, ambao watawahami ahlihim, watu wao. Ile barua nimeipeleka mimi kwa kuwa haini jeshi utakalolichukua kwa muhajirina na ansar, ambao katika muhajirin kuna Makureshi na Makureshi wana akraba kule, kwa hivyo watapatikana wenye kuwahami. Kwa hivyo nilipoituma barua ni kama kuwahami hao Makureshi. Yahmuna ahlihim bi Makka, kuwahami watu wao wa Makka. Fa ahbabtu, basi nimependa, in fatani dhalika, ikiwa mimi nitakosa familia ndani ya Maka, hakuna neno, lakini hawa Wakureshi hawa muhajirina watapata familia zao na watazihami familia zao. Wama faaltu dhalik, wala mimi sikulifanya hilo kufran, kwa ajili ya ukafiri. Sio kwamba mmeandika barua na wapenda sana wale watu wa Maka au na wahurumia sana wale Makureshi, na hofu sana pengine ya kuuawa Makureshi na hawa Waislamu, kwa kuwa ninawapenda wao kuliko kuwapenda Waislamu. La, sikufanya hilo kwa kuwa nimekufuru, wala irtidadan, wala sio kwamba nimeritadi. Tuelewe haya maneno. Hatib amwambia Mtume, sikuyafanya haya kwa ajili kwamba nimekufuru au nimeamua kuritadi. Sisi hufanya hayo mara moja, pengine mtu mukamdhania ni jasusi na ilhali si jasusi. Yule ni jasusi, ni tulimuona amesimama na Saidi fulani, pengine ndugu yake. Jamani, Saidi si mwanadamu, hatufai kusimama naye. Pengine ndugu yako, pengine mna jambo jingine muhimu la faida. Maadamu umeonekana naye, basi wewe nafiki yule, sijui kishingo yule, zile lugha za huku tuzitumia, maadamu umeonekana na mtu fulani. Tena hata kama ni kupanga, bwana yule amalizwe bwana, nini tulimuona na fulani, basi mtafitini kwanza, sio mummalize. Mwaweza kummaliza mukamalizika nyinyi, mukadhania mumefanya kheri, mumefanya kufuru kumbe. Sasa ndiyo Hatib amwambia Mtume, usifanye haraka, na niliyokueleza ni haya, sikufanya kwa sababu ya kukufuru wala kuritadi kutoka katika dini yangu, wala ridhan bilkufr, wala kuridhika na ukafiri wa wale watu wa Maka, baada alislam, baada ya mimi kuwa nimeslimu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume baada ya kusikia maneno ya Hatib bin Abi Balta kuwa sikufanya kwa sababu ya kukufuru wala kuritadi wala kuridhika na yale walionao wale makafiri, bali nimeyafanya kwa malengo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ondokelea mbali mnafiki wewe. Hakusema hivyo, kwenda zako. Haya, fanye hivyo, mambo yataka utaratibu, yataka makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akasema maneno yake ambayo ya maajabu. Baada ya kuambiwa na Hatib maneno haya, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa innahu sadaqakum, aliyoyasema Hatib bin Abi Balta amewaambia maneno ya kweli. Hakuandika barua kwa ajili ya ukafiri, hakuandika barua kwa sababu ya kuritadi, wala hakuandika barua kwa kuwa awapenda sana wale na kuridhika na ukafiri wao.
Haya aliyowaambia ni ya kweli, lakini twajua hamasa zikishakupanda huwaje? Huwa jamaa hawataki kusikiza, watafuna meno, wasaga meno watu, presha, kila mmoja amtaka Hatib bin Abi Balta, pamoja na kuwa Mtume amesema innahu sadaqakum, hakika amewaambia ukweli. Alipoyasema maneno haya, faqala Umar bin al-Khattab, Umar bin al-Khattab akasema, da'ni adriba unuqa hadha almunafiq ya Rasulullah, tuate Mtume, nipe nafasi nikatilie mbali shingo huyu mnafiki. Mbele ya Mtume amwambia, nipe nafasi nimkate shingo mnafiki huyu. Mtume asema Hatib amewaambia ukweli, na Umar presha zishapanda, amwambia Mtume hapana, nipe nafasi nikatilie mbali shingo. Allahu akbar. Maneno haya alipoyasema Umar kwa kite na presha, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie yeye, innahu qad shahida Badra. Ewe Umar, huyo Hatib ni katika wale walioshuhudia vita vya Badri, waliopigana vita vya Badri, vita vizito. Ya Umar, mbona ni haraka wamleta katika unafiki? Innahu qad shahida Badra. Viumbe watukufu, ndio hata Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, hawawi sawa na nyinyi wale ambao walitoa vyao na wakapigana kabla ya fathi Makka, hawafanani na nyinyi mloslimu baadaye na mlopigana baadaye. Hawa walitoka fi saati al-usra, katika saa nzito. Umar, Hatib alipigana vita vya Badr. Wama yudrik, na ni lipi linalokujuza au ni lipi linalokufanya wewe usijue? Laalla Allah, henda Mwenyezi Mungu ittalaa ila ahli Badr, henda Mwenyezi Mungu akawa amechungilia na kuwaangalia watu waliopigana vita vya Badri. Kwa hiyo ina maana Mungu amewatazama vizuri watu waliopigana vita vya Badri. Faqal, kisha akasema baada ya kuwatazama waliopigana vita vya Badri, akasema nini Mwenyezi Mungu? I'malu ma shi'tum, enyi mliopigana vita vya Badri, fanyeni mutakavyo. Kad ghafartu lakum, nishawasamehe. Fanyeni mutakavyo, nishawasamehe. Kwa hivyo Mtume amnyamazisha Umar bin Khattab ya kuwa mtu aliyepigana vita vya Badri si mchezo, na Mwenyezi Mungu katoa tangazo mwenyewe kuwa ya ahla Badri i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakavyo, mimi nimewasamehe. Ni viumbe watukufu sana, japokuwa sisi tuwatumia vibaya. Kuna watu husimama wakawatukania watu, wamesimama wanawatukana maswahaba, hawazingatii kuwa hawa walipigana vita vya Badr. Waanza wamtukana Abu Bakar, wamtukana Umar, wamlani Abu Bakar, wamlani Umar, Uthman na wengineo katika maswahaba. Allahu akbar! Waliotangaziwa radhiallahu anhu waradu anhu, Wakawatukana. Kuna na sisi ambao wazushi sasa kusimama tukatumia maneno yao kuwapizia watu. Si kuna kitabu cha Alibadiri, kuna kitabu cha Alibadiri huitwa Alibadiri, huku Swahilini wenyewe ukiita Alibadiri, Ahli Badri au Ahlul Badri, watu wamepigana vita vya Badri. Ukenda ukikisoma hicho kitabu ni majina ya waliopigana vita vya Badri, basi huwa yakisoma kuwapiza mtu na wengine waitikia radhiallahu anhu, wataja sahaba radhiallahu anhu, masahaba wote wale waliopigana vita vya Badri. Huku ndiko kuwatumia vyema masahaba, huku ndio kuwaweka katika vyeo kwamba tuwatumie kuwapizia watu. Allahu akbar! Masahaba viumbe watukufu, wawaombea radhi huku waapiza wengine sifo. Ikawa hali ni hii. Kwa kumalizia, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno haya na Hatib kujitetea, kwa riwaya ya Bukhari inasema kuwa ameitaja riwaya hii katika kitabu Al-Maghazi, fa anzala Allahu, Mwenyezi Mungu akateremsha hadhihi sura, akaiteremsha suratul Mumtahina, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, enyi mlioamini msiwafanye maadui wangu na maadui wenu kuwa ndio vipenzi vyenu na marafiki wenu. Tulquna ilayhi bilmawadda, mwakutana na wao kwa mapenzi na furaha, mwawapelekea barua kuonyesha kwamba sisi twawapenda, mwawapelekea barua ati kuwahamu. Sasa lakini iangalie hii sura, yualaumiwa Hatib bin Abi Balta, lakini sura ilivyoteremka yasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muloamini. Ingelikuwa Hatib bin Abi Balta amekufuru, pale pale sura ingeliteremka ya ayyuhalladhina kafaru, enyi mulokufuru. Yani yote aliyoyafanya Hatib, aya ikiteremka ikasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Ilipoteremka aya sampuli, fabaka Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin al-Khattab akalia machozi ya mbubujika, kwa kuwa alikuwa tayari ameamua kuwa huyo ni mnafiki anayepasa kuuawa, na Mwenyezi Mungu athibitisha bado Hatib bin Abi Balta ni nani? Ni mu'min. Na Mtume akasadikisha kuwa huyu ni mkweli, ameyafanya haya ili kupata yadan, mkono wa kuihami familia yake ndani ya Maka. Lakini ukichunguza barua na maneno ya kutisha, utapata pia yampa nafasi Mtume aingie Maka kwa nafasi. Ikiwa maadui wametishwa, jeshi ndilo hilo, makhawafi watakimbia, Mtume ataikomboa Maka kwa nafasi, rahmu, starehe. Hii ndiyo barua ya Hatib bin Abi Balta, na hivi ndivyo yaliyotokea, na hivyo ndivyo ilivyopokewa na ikafikwa kwa Mtume na ikasomwa, matokeo yakawa ni kama haya. Insha Allahu Taala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya kuwa tumeimaliza barua leo, barua ya kufichua siri ya Mtume, kesho tutashika maudhui ya neno la Mwenyezi Mungu, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum, yani aada, sampuli za maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui wa nani? Wa Waislamu. Kwa haya machache tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema.